Fanya mfano. Na hata kama mwenza anakuja amekasirika, sikiliza kwa hivyo vyote. Nitatolea mfano. Baba anarudi kutoka kazini, ana misongo yake, hatujui sababu ni nini. Ni kwenye daladala, ni kwenye kituo cha basi, ni kule kazini, hatujui. Lakini anapokuja, uwezo wake wa kuhimili changamoto ndogo ndogo ni mdogo. Anakuta kwa sababu moja au nyingine, nyumbani mazingira sio mazuri, watoto wanalia, vyombo vimesambaa. Anafika anasema, mama fulani, mbona mambo yako hivi? Na mzigo wako amebeba. Mwanamke anayejua kusikiliza atageuka, asikilize kwa masikio, asikilize kwa macho, amsikilize kwa, hata kama anagomba, asikilize kwa fanya nini, na achakate kwa akili. Aliye na hekima atajua pamoja na mazingira haya mme wangu ana stress. Atapokea mzigo bila kujidefend, bila kujitetea. Atauweka ule mzigo panapotakiwa, atamwambia keti, atamletea ni maji ni juisi, na kisha usikilize kwa miguu, unyenyuke kwenda kutenda ambacho mwenzi wako amekizungumzia. Utashangaa na ugomvi umekwisha, lakini ugomvi mwingi umeanza. Mama fulani, mbona hali iko hivi? Tafadhali stress zako huko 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 huko, hujui imekuwaje hapa nyumbani. Ukifika tu unagomba unagomba, tafadhali na mimi